Rais huyo mkongwe zaidi duniani aliwashangaza raia wa Zimbabwe na ulimwengu kwa jumla baada ya kuweka bayana kwa vyombo vya habari hapo jana kuwa atasalia kuwa kiongozi wa Zimbabwe hata baada ya kusema kuwa alikuwa ameandaliwa kujiuzulu rasmi katika hotuba hiyo.
In a few weeks from now, I will preside over its processes, which must not be prepossessed by any acts calculated to undermine it or to compromise the outcomes in the eyes of the public.
ZANU-PF sasa inasema kuwa wanapanga kuwasilisha mswada wa kumwondoa mamlakani Mugabe punde tu bunge la kitaifa litakapofunguliwa hapo kesho.
We're expecting to hear the president saying, "I've heard your concerns yesterday and I'm ready to step down." This is not what we're expecting.
Duru za kuaminika zikiarifu kuwa sababu kuu ya ZANU-PF kutaka kumng'oa mamlakani Mugabe ni kuwa amedhoofisha kabisa uchumi wa nchi hiyo iliyoko kusini mwa bara Afrika katika utawala wake tangu mwaka 1980. Hivi majuzi raia wa Zimbabwe walijitosa barabarani kuandamana wakimshinikiza Mugabe kuondoka mamlakani, lakini ni kama juhudi zao zinagonga mwamba baada ya rais huyo kushikilia kukutu uongozi. Itakumbukwa kuwa chama cha upinzani kinachoongozwa naye Morgan Tsvangirai kimewahi kuwasilisha mswada wa kumwondoa Mugabe lakini hakikufaulu. Mara hii ZANU-PF iko tayari kumgeuka Mugabe, ikizingatiwa kuwa kina wajumbe wengi zaidi katika bunge la kitaifa pamoja na ile ya seneti. Hiyo jana ZANU-PF ilimwondoa Mugabe mwenye umri wa miaka 93 kama kiongozi wake na kumtimua mkewe Grace Mugabe kama mwanachama.
R.G. Mugabe be and is hereby recalled from the position of President and First Secretary of ZANU-PF forthwith.
Majanga Michael, Citizen Nipashe.